Bwana, kitu ambacho kimeweza kutokea kati ya Zari the Boss Lady lakini pia na mpenzi wake huyu hapa mpya ni kitu ambacho kimeweza kushangaza watu wengi sana, kutokana kwamba kila mmoja asingeweza kuamini kama kweli Zari the Boss Lady angeweza kuconsider zile nyimbo ambazo zimekuwa zikitoka za WCB. So umeweza kuona klipu hiyo hapo ambayo nimeweza kukuwekea, na tumeona Zari na bwana wake wakiweza kucheza Sukari ya Zuchu. Na kitu hicho hapo bwana ni kitu ambacho watu wengi wameweza kuongea vitu tofauti tofauti, lakini pia lazima uelewe tu kwamba nyimbo ya Zuchu bwana ni bonge moja la nyimbo ambayo kila mmoja lazima tu asingeweza kujizuia kutokana na ule ubora ambao upo katika nyimbo ile pale, lakini pia mashairi mazuri, lakini pia the way ambavyo nyimbo ile pale imeweza kulenga sana sana, imeweza kuwalenga wapenzi, lakini pia ikiwa na mashairi makali ambayo mtu yoyote yule angeweza kuelewa pindi tu pale angekuwa na akili ya kiutu uzima. Lakini mtoto kama mtoto angeelewa tu sukari, lakini kwa watu wazima tunaelewa kabisa yale ni mahaba ambayo mtoto unaweza kupewa. So watu wengi wanajiuliza huko Diamond Platnumz baada ya kuona klipu ile pale ya Zari na mpenzi wake wakicheza nyimbo ile pale, lakini pia na kuimba juu, yeye kama yeye angefeel aje, angejisikiaje na angekuwa katika situation gani? So kitu hicho hapo ndo kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakithinki na wakithink negative kwamba inawezekana Diamond Platnumz akawa mmoja kati ya watu ambao wangeweza kukathirika sana na asingeweza kupenda kabisa kile kitu ambacho kimeweza kuhappen kwa upande wa Zari the Boss Lady, lakini pia na kimbaye wake. Bwana, dunia inakwenda kasi sana na muda ni mchache sana. So watu bwana wakiamua kupindua meza, watu wakiamua kufanya yao, basi wewe hata kama ukatoka wapi na kuja na kutaka kuwastopisha watu hao, basi wangeendelea tu na wewe ungeweza kushuhudia na roho ingeweza kukuuma. So Diamond Platnumz ni kama vile huko alipo, roho inamuuma kweli kweli, kwa sababu ni kama vile anazidi kuumizwa kutokana na vile ambavyo Zari na mpenzi wake wamekuwa wakipendana sana, wamekuwa wakijirusha, wamekuwa wakionekana tofauti sehemu tofauti tofauti, lakini pia kila mmoja ameonekana kuwa happy na kila mmoja anaonekana kumpenda mwenzake, yani kuliko vile ambavyo watu wangeweza kutegemea. Watu waliamini kabisa penzi hili hapa lilikuwa la mwezi, lilikuwa la wiki, lakini tunaona kila siku mambo ya siku zinavyozidi kuelekea, mambo yanazidi kushamiri kwa upande wao, na watu wengi huweza kufurahia the way ambavyo wamekuwa wakipendana sana. So bwana, Zari the Boss Lady ni moja kati ya binti ambaye anakuwa na huruma sana na anaelewa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya. Na Zari pia ni mmoja kati ya watu ambaye kwa sasa hivi amekuwa akimpenda sana mume wake kutoka maelezo, kwa sababu baada ya kuona kama vile Diamond Platnumz amekuwa mmoja kati ya watu ambao amekuwa akimchanganya sana, basi amekuwa akionekana kabisa akideal na akionekana kabisa yupo katika penzi lake na hataki ugomvi wowote kutoka kwa mtu yoyote. Na kitu hicho hapo ni kitu ambacho kimekuwa kikimgeia respect kubwa sana kwa upande wa Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari siku zote anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wana mambo yake na hataki kabisa mtu yoyote aweze kumuingilia katika penzi ambalo ameamua kulizama. So bwana, Zari ni mmoja kati ya mabinti ambao hawaishiwi ku make headline kutokana na vile ambavyo tu yeye amekuwa akiishi katika lifestyle yake ile ya kifahari sana, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakimfuatilia sana Zari the Boss Lady, kwa sababu isingekuwa rahisi kwa mtu ambaye hajulikani kuweza kufuatiliwa kama vile ambavyo Zari the Boss Lady amekuwa akijulikana.
So bwana Zari anazidi kusema vitu vingi tofauti tofauti kutokana na life yake, na hivyo ndivyo ambavyo Zari siku zote amekuwa akifanya, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakimhate sana Zari the Boss Lady kutokana na vitu ambavyo yeye amekuwa akivifanya, lakini Zari amekuwa akistrict sana katika vitu ambavyo yeye amekuwa akivifanya, na amekuwa hataki kabisa ile minong'ono ama vitu ambavyo watu wengine wangeweza kutaka yeye afanye, bali yeye amekuwa akizingatia zile situation zake, lakini pia zile way zake, bila kujali nani atasema nani wala nani atasema kitu gani, bali yeye ameendelea kuwa katika misingi ambayo ni imara sana na ambayo ingemfanya yeye awe Zari the Boss Lady na wala si mtu mwingine. So Zari anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wako very very smartly, lakini pia wana very confidence enough, na ndio maana Zari anakuwa mmoja kati ya mabinti ambao kusema za ukweli wamekuwa wakipendwa sana na watu wengi, na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa Zari the Boss Lady hajawa Zari the Boss Lady kwa sababu tu from nowhere, but ni vile vitu ambavyo Zari amekuwa akijiwekea, lakini na ile misingi imara ambayo amekuwa akijiwekea katika maisha yake ndio ambayo inamfanya kuwa imara na madhubuti tosha sana katika maisha yake. So tunaona bwana Zari the Boss Lady pia linapokuja katika swala la watoto ni mwanamke ambaye yuko imara sana, na mtu yoyote yule asingeweza kumbabaisha na asingeweza kumwelekeza ni jinsi gani ambavyo angeweza kuwahandle wanaye, lakini Zari anaonekana ni mmoja kati ya mabinti ambao wako very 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 concentrated katika kuhakikisha kwamba watoto wake wanapata mahitaji healthy, lakini pia na kila kitu shelter na vitu vingine kibao vile ambavyo watu wengine wanahitaji kuvipata katika maradhi. So Zari ni mwanamke ambaye ni mchapalikaji sana na anaonekana kabisa ni moja kati ya binti ambaye yuko very smart sana kuhakikisha kwamba kila kitu katika upande wa watoto wake kinakwenda sawa, lakini pia anahakikisha malezi ambayo yeye ameweza kuyapata na yamemfanya yeye kuwa boss lady, basi anaweza kuwapa watoto wake wote. Tumeona there are a lot of things ambazo zimeweza kutokea kwa watoto wa Zari the Boss Lady, lakini definitely ameendelea kuwa mama strong, lakini pia kuhakikisha kabisa pia anaendelea kuwafunda watoto wake na kuwapatia kila kitu ambacho ni muhimu, lakini pia kuhakikisha kwamba hawatii dosari kubwa sana katika upande wake, na huyo ndio Zari the Boss Lady. Na mwingine ambaye wewe utakuwa ukimtaja ama utakuwa ukimzungumzia, huyo ni photocopy, bali Zari atabaki kuwa Zari. Zari bana pia ni mmoja kati ya wanawake ambao kusema za ukweli, usipoweza kumsifia katika swala hili hapa, basi utakuwa wewe utakuwa na matatizo yako binafsi, kwa sababu Zari ni mmoja kati ya watu ambao ni watoto wa Mungu kabisa na wamekuwa wakimwamini sana Mwenyezi Mungu kuliko kitu chochote. Unaweza kuona hata posti za hivi karibuni za Zari the Boss Lady amekuwa akimwongelea sana Mwenyezi Mungu kuliko kitu chochote kile, na akiamini kabisa kila kitu ambacho kimekuwa kikitokea katika maisha basi ni God's sake, na Mwenyezi Mungu ndio pekee ambaye angeweza kupanga kila kitu kiweze kuhappen katika maisha yako. Hivyo basi kama vile Zari amekuwa akiwafanya fansi zake pia waweze kumwamini Mwenyezi Mungu kuliko kitu chochote kile, kwa sababu Mungu mwenyewe ndio ambaye huamua hiki kiwe na hiki kisiwe. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimfanya Zari the Boss Lady awe imara, lakini pia awe mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa na upendo mkubwa sana kwa fans zake, na amekuwa maisha yake yakiendelea vizuri sana, kwa sababu siku zote ukiwa ukimwamini Mungu katika maisha yako, basi huweza kuishi maisha ya raha na maisha ya furaha kama vile ambavyo Zari the Boss Lady amekuwa akiishi. So kwa sasa hivi ni kama vile Zari hataki kuangalia kitu chochote kile zaidi tu ya maisha yake yeye, lakini pia na program zake yeye.